Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Wema Sepetu pamoja na MunaLove.
Yep.
MunaLove bwana, kufanya surgery.
Yep.
Mastaa wengi wamependa.
Mo inspire. Na wenyewe wanatamani kufanya hivyo.
Mwisho wa siku tutakuja tupate mastaa wote surgery.
Tanzania ni fake.
Kumbe mastaa wote
Hakuna mtu wanakuwa ni fake. Hakuna OG. Yaani ukiona anapita hivi huyu tukoja itafikia hatua Itafikia hatua unajua haya mambo ya surgery mtu mseme kwa kwamba eti itafikia hatua mtu anaenda
mastaa wote ni fake. Alafu mwisho wa siku yatakuja yaje mpaka huku mtaani ambako mabinti wetu hawana hela, wanaenda kufanya surgery kwenye hizi hospitali ndogo ndogo, wanakufa huko huko.
Za kawaida. Yeah. Hata mastaa hawa tu, siongelee hata hao unashangaa mtu yuko pale kwamba ameitwa hata special appearance pale, hata Wema Sepetu anadunda shavu linaanguka chini ka. Unaona mara jaka nini, mara mkono unaanguka, kumbe havikuweka sawa. Haya mambo yalikuwa tu mnafikiria baadaye effect, yani unajua tu tuna effect ya baadaye ni nini?
Wanakuambia fikiria miaka 10 ijayo.
Yaani usifikirie kwamba hapo mtatikisa au mwaka watanyoka, mwakani watanyoka. Je, ipo siku unaitwa kwenye kikao hata na Umoja wa Mataifa, miguu inaanguka, masikio kaa chini. Namna gani tena kimetokea nini jamani? Yeye kumbe wale mashavu yale ya kuyabinya vizuri, ile kama aliyefanya dadangu MunaLove dimples ile, unashangaa ile linakuwa shimo linaenda paka kwenye meno panabaki wazi. Lote kabisa inatoka, kumbe ile nyama waisababisha ikaanza pakawa pameoza, hapa kukaa sawa. Kwa hiyo surgery jamani, kweli makini sana. Nimeona Rayvanny anasema kwamba lazima MunaLove nikulipe. Ex wa Rayvanny. Lazima nikulipe. Kwa hiyo mtu anaweka mpaka na kiapo, ngoja nipige kazi. Yaani mtu, yani asi watu zamani kuna mtu anafikiria nitafute pesa nifanye nijenge nini kigari.
Nijenge. Ilifikia kipindi wasanii wote wakawa ni kujenga.
Kujenga. Kwa mtu anafikiria kujenga, sema nipate pesa nifanye kile hiki.
Ikaisha, ikaja wasanii wote biashara.
Ya maduka nini, tunaona ndio maana kuna sisi karibia wote wana biashara.
Wana biashara.
Kwa sasa hivi wanaanza
Ikafikia wakati wasanii wote kuzaa.
Sasa hivi naona karibia wote wana watoto.
Sasa hivi wasanii wote surgery.
Wanaanza kutengeneza miili yao. Wanataka wawe tunavyotaka sisi. Kwa hiyo yule alikuwa analia dimpo kaweka na akwambia anaenda kufanya surgery 11 na akishafanya 4 zimeshakamilika, ziko sawa.
Zimekamilika.
Sasa hizo 11 bado hivi, bado ngapi? Bado 7, si ndio hivyo? Bado 7. Unajua mkuta zingine zikaenda ovyo. Yaani kumwombea tu Mungu kwa kweli, kama ameamua kufanya hivyo, Mungu tu amsaidie.
Wema Sepetu ameamua naye kuja front.
Isaac Sawa sawa.
Wema Sepetu na MunaLove ni washikaji.
Yeah, sana.
Na kuna kipindi Wema Sepetu alinenepa sana kama ambavyo unaona kwenye hiyo picha, Tanzania si Tanzania ni sweetheart wa leo. Ila Wema Sepetu mwili alitoka wapi?
Maisha tu unajua zile, unajua kuna rizika. Yaani unajua ni zile maisha kwanza, nikwambia kunenepa kwa mtu ni kurizika. Ama labda anakuwa na michongo mingi, anakabwana kampa pesa, anapigwa tena, kuna kingine kanamtongoza kana pesa, kana Diamond kaleta pesa. Yaani unajua ziko ni mtu analizika, ni kanafika na kwa kako okay, yani akila kidogo akwambia anaweza hata na order za kutoa lunch kama 7. Unajua leo upo free nikupeleke lunch. Tena lunch. Lunch kwa hiyo yani leo yani anakuta hapa anakula kidogo sasa bye, anaenda kula kwa mwingine tena. Kwa hiyo unajikuta anaishi kwa furaha tu zile, mtoto anatanuka tu kila siku. Akajikuta amekuwa bonge.
Sasa Wema Sepetu bwana, baada ya kumuona MunaLove kafanya surgery, akaja akamwambia kwamba ngoja nitafute pesa ni kujoin baby. So unajua mipango yetu. So unajua ni mipango yetu hiyo ya kufanya surgery. So unajua.
So una hata yeye Wema Sepetu ashasema kipindi kile nataka kipindi kwa ni kusema alikuwa na nani sijui. Akamwambia yani subiria tu. Alisema kwamba subiri corona ishe, mipaka ifunguliwe, nataka nikakuwekee vyombo. Yani kioniona Kardashian huyu hapa anakuja nakataa. Kwa wana mpango wa siku nyingi. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kiko kichwani mwake kwenda kufanya surgery.
MunaLove akaja akamwambia kwamba mi na wewe tulishaga panga dada. Dr. Miami akazingua, njoo huku mama, tunamaliza ile mipango yetu yote.
Unakuta hata next ni kujikata mikono.
Anasema kwamba tulishapanga ila Dr. Miami akazingua.
Sawa.
So njoo huku mama.
Njoo kutufanya mpango yetu inaisha yote. Si ni kutoa macho anaweka mengine. Si ni yani unajua unaweza kuwaza sasa nataka kutengeneza nini?
Kwa sababu kama alikuwa na shape, ile shape akaitoa.
Eti ni kutoa macho.
Huwezi jua ndugu yangu, unaweza niwekeni macho ya mamba. Hayo tu ndio naangalia huku pembeni kama mamba, afu mita 200 kwenda mbele nakuwa naona nani anakuja kuni attack. Umeona? Sasa unaona, kwa sababu kama shape Wema Sepetu alikuwa nalo, akaenda kulipunguza. Wewe kwa haraka haraka unahisi Wema akaenda kutengeneza nini? Kwa haraka haraka ni kwa kumwangalia. Sasa kama Wema alikuwa na shape zamani ambalo watu wengine wanalilia, uenda kutengeneza, akalipunguza, akataka kuwa mwembamba. Amekuwa mwembamba.
Amekuwa mwembamba.
Je, unahisi sasa hivi atataka tena shape? Kwamba na mimi nikatengeneza tena shape nirudi kama zamani?
Anaenda kutengeneza labda pua afanane na Kim Kardashian, paji la uso kulirekebisha.
Sasa hivi na yeye kutengeneza, unajua leo nafumua ubongo, maana yake nitakuwa litoe lote, walipeleke kwa fundi garage waligonge gonge. Kala mabinti kwa kweli. Dunia hii bana. Kwa sababu ile kusema ili paji la uso labda likae hivi, maana yake nitakuwa lifunuliwe pop lote, ubongo baki wazi, waweke hata wafunike hata kimfuko mfuko pale juu, ubongo sikauke. Wanaenda kutengeneza. Leo mabinti wanapotea. Lakini ndo maisha, ndo dunia ilikofika. Na hakuna kuogopa, kwa sababu na sisi wale kila mtu kwa imani yake akasema kwamba muonapo haya basi mkimbilieni mimi. Mimi naendelea tu kumkimbilia yeye kwa sababu ameniagiza hivyo kwa imani yangu jamani. Imani yangu inaniambia muonapo yote haya yanatendeka, nikimbilieni mimi.
Masaja
Kwa hiyo wewe ukiendelea kumkimbilia huku kwa kina Wema kwa Dr.
kwa Dr. Miami
Miami, sio mimi hapo mimi nasema tu ngakia la heri bana, Mungu tu asaidie.
Kamuna bana ni kafupi, wanasema Muna, kwa nini usitengeneze surgery ya urefu?
Urefu ya wanamwambia kama kabusti, tengeneza urefu, weka hata huku chini katoboe, hata weka kiatu cha bandia huku chini, alafu mguu uonekane tu fresh, alafu anza kupiga harakati zako. Lakini urefu na chenye hivi itafikiaga hatua tu, kwani shilingi ngapi?
So Messi mbona ali?
Hizo zenyewe zinaonekana. Messi kwaga hana ukuaji ule, unajua ni wanawekaga, alafu ile ni issue ndogo sana. Ni sawa tu ni kuotesha nywele kama mtu anaupaa. Una mambo ya pituitary yale nini ya unajua ndio inasababisha. Ikizidi unakuwa mrefu, ikipungua unakuwa kanyamfuzi.
Kwa nitakiwa iwe normal.
Iwe kati ya ikizidi kuna wale warefu yani wale ilizidi kinyama. Kwa hiyo hiyo yenyewe inawezekana kabisa. Na wale unaona kwa mfano kuna mchezaji mmoja Wayne Rooney alikuwa ana upaa, akabidi akawekewe mdudu wa kuotesha nywele na zikaota fresh, akawa mdudu anakuwa akicheza cheza hivi nywele zinaanza kuota.
Mdudu.
Namna gani hapo? Na alifanyiwa surgery ya ubongo. Ni dunia ilikofika sasa hivi. Bora yeye anasema, Mungu bado mimi ni kijana alafu na upaa, sasa nafanyeje? Pesa ninayo. Akaenda kuotesha, kutengenezwa kitu kana nywele zikaanza kuota. Na kajiota nywele ikawa full.
Kwa zile zilikuwa sio nywele.
Sio nywele zile, yani ni mdudu akija ni vumbi la sijui ni nini, ni surgery ya kichwa nywele inaotesha nywele.
Walilitoa hilo nywele ili mdudu baadaye.
Sasa sijui ni nini. Wazungu ndugu yangu washagendelea. Yaani wewe utakachomwambia tu mimi bana, mimi sitaki sasa hivi nataka nikae hivi. Okay. Okay, kitu kidogo sana. Wanaanza kupigana simu. Kuna mteja bana anataka hapa shavu lake liwe moja kubwa, vipi unaweza utaalamu? Mapema sana, mwambie aje. Ndio hivyo.